Sasa nakupa kubwa kuliko, sikiliza hapa, sawa? Ukifika kwanza pale nyumbani pale, yaani ukifika nitingishe. Nitingishe kidogo. Ukiona kunitingisha haitoshi, chukua maji ya moto. Sawa? Huyo muanshe kwa maji ya moto huyo. Mwenyewe nsela na anka huyo.
Sasa hapo hapo ngoja. Hapo namaanisha maji ya moto au ya baridi?
Maji ya moto.
Sasa si ndo nitaua kabisa moja kwa moja.
Msela kuua unaua wapi hapo? Eh? Yaani hapo wewe muanshe hapo. Mtingishe, mtingishe, alafu mwanangu kileva ni mwanangu kileva ni mwanangu kileva ni ndogo tu hiyo mwanangu.
Ndugu yangu, kidogo umejitahidi kunipa ushauri. Japokuwa ushauri mwingine ni wa kijinga, siwezi kutumia maji ya moto. Sawa? Lakini hilo nitashika hilo niambia, yawezekana ananiitia. Mimi nashukuru Bwana Kinyonde. Sawa? Mimi nadhani nikuache uweze kupumzika, maana umemwacha shemeji ndani. Mimi bwana, usiku huu ni usiku mzito sana kwangu. Sidhani kama nitalala ndani.
Yaani hapo kwenye maji ya moto nitakuwa nimezidisha.
Sawa. Maji ya moto haiwezekani ndugu yangu. Hiyo sio kuku. Sawa.
Sema hiyo nimeongeza. Basi nsela fresh hapo.
Sawa ndugu yangu.
Au sio?
Tuko pamoja, weka kupumzike na shemeji.
Hamna shida, wewe nenda nsela.
Mimi bwana nataka kulala tena, changamoto.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Vipi? Ehe. Bwanaye, mbona unajiliza hapo mchana kweupe, watu wanapita wanakuona hapo unalialia? Shida nini?
Wewe anakuhusu nini? Mimi nalia hapa.
Kwani sioni machozi yanavyokutiririka?
Hebu achana mimi.
Unaweza ukaniambia shida nini? Ila nataka nikwambie tu kitu kimoja ambacho wewe ukijui. Ile siku ile ulivyokuwa unamuingiza mke wa Mwanga ndani, mimi nilikuona kwa macho yangu mawili.
Wewe sikia. Usipende kuongeongea sana. Tena vitu ambavyo huna uhakika navyo. Umenielewa? Wewe umeniona lini mimi naingiza mke wa mtu ndani? Tafadhali usiongee vitu ambavyo huna ushahidi navyo. Nitakuja kumnyonya mate wewe.
Hivi unataka uonekane lijali sana au vipi? Kwani ukaona wanawake wengine wote mpaka uje kuchukua wanawake za watu eh? Kwani hujaona watu wengine kama kina sisi hapa eh? Yaani wewe Clever una dhambi tena una dhambi. Hivi wewe unakaa na kuchukua wanawake za watu, tafuta wako kama unataka uonekane lijali sana.
Wewe sikia. Usipende kulopoka lopoka. Nitakufanyia kitu kibaya sana tena mimi siko sawa, naomba niache. Siko sawa, niache. Niache. Sijui unanielewa? Usinipandishe hasira. Nitakutafuna mbichi mbichi, naomba uondoke. Nitakuja kumnyonya mate wewe.
Kwa hiyo unataka mimi unifanyie kama ulivyomfanyia mwanamke wako ndani eh? Kwa hiyo kakupa utamu mpaka mwisho wa siku umezidiwa, unataka unifanyie mpaka na mie, si ndio?
Wewe. Usinivuruge. Yaani mimi nimeshachanganya, siko sawa kiakili. Yaani kiakili siko sawa. Naomba usiendelee kunichanganya. Tafadhali. Niache. Pisha.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Ama kweli ukiona mtu amefikia kujinyonga, ujue uwezo wake wa kufikiri umefikia mwisho. Hana budi kulaumiwa.
Yangu, mawazo yangu yanakwenda mbali sana. Kichwa changu kimekuwa kizito sana. Naipeleka wapi maiti hii? Nasolve vipi hili tatizo? Mimi ni mwanaume, nipo tayari kukabiliana na hii changamoto, kama kufa, kama kupona, kama kwenda jela, basi nitakwenda.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi haikupangwa we.
Clever.
Ah, vipi ndugu yangu?
Mbona upo hivyo?
Ah, hapana, mimi niko sawa. Vipi, kwema? Lakini
Sio kwema kabisa Clever.
shida nini?
Shida mke wangu. Yaani sijapata bahati ya kumuona kabisa leo mke wangu. Na sijui yuko wapi mpaka dakika hii.
Umejaribu pengine kumpigia simu?
Nimepiga simu toka asubuhi. Simu yake haipatikani. Zaidi ya mara 100. Kila nikipiga simu naambiwa namba unaopiga haipatikani kwa sasa. Na hivi unavyoniona nimetoka kwa shoga yake kumuulizia. Na ananiambia hajamuona kabisa toka asubuhi.
Lakini usijali, atarudi tu. Ni changamoto, lakini piga moyo konde, atarudi. Sawa,
Wasiwasi ninao. Mtoto wa watu yule.
lakini usijali, atarudi tu.
Basi poa, mimi nimo ndani.
Poa ndugu yangu.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja.
Sasa hizi kaka.
Salama, habari?
Shem.
Naam shemeji yangu.
Yaani ulivyokuja kwangu, ulivyotoka tu pale, nimepigiwa simu kwamba kuna mwanamke kapata ajali barabarani.
Mwanamke?
Ndio Shem. Twende tukamwangalia, anaweza kaa ndio yeye.
Hem, twende, twende.
Yaani mwanaume kila ninapokuambia mimi hutaki kunielewa. Kwa nini lakini? Eh? Mimi nakwambia hapa simama kwanza kidogo tuongee. Wewe ndo kwanza unatoka wewe unaondoka. Kwani vipi lakini utasema hujanioa jamani?
Yaani mimi mke wangu Cheupe nisikilize. Sawa? Tena nisikilize vizuri. Yaani mimi mtoto wewe kiukweli kabisa mimi mtoto nakula mbela. Yaani lelo lundu. Yaani kusema sasa kukaa hivyo kusema unaongea ongea sana mimi kufanya kwenda misheni yangu huko kufanya kupagawa. Wewe tulia mtoto nyumbani hapo sawa. Mimi naenda zangu lodi kusimisa mkongo. Tupate hela kidogo ya kula kunyumba humu. Ah.
Wewe una lolote. Wewe unaenda kwa wanawake zako. Sasa kama wewe unaenda kwa wanawake zako, wewe nenda. Ila siku nikikukuta nitakacho kuja kukifanya utajuta. Nadhani umenielewa.
Sasa Cheupe usiseme hivyo. Yaani ukisema mimi kunionyesha na kwenda kwa wanawake zangu wapi?
Wewe una lolote. Wewe unaenda kwa wanawake zako.
Bah. Yaani Cheupe nielewe, sawa mke wangu? Yaani mimi mke wangu nielewe. Mimi nakwenda zangu lodi kwa mwanangu mmoja anamuita Dr. Liganga. Sawa? Kanipigia simu, bwana Kinyonde, niletee mazingira hayo. Sawa, mimi ndo nampelekea. Kama nikimkosa yeye nikimkosa basi lazima nimtafute mwanangu Side mtu hatari. Sawa? Sasa nisubiri hapo, mimi nipe masaa mawili sawa Cheupe? Basi usisuse.
Side mtu hatari. Haya, ukishafika kwa Side mtu hatari kinachofuata ni kitu gani?
Kinachofuata ni kitu gani? Na kuuliza wewe.
Cheupe nisikilize. Sawa? Tena unisikilize kwa makini. Yaani mimi hapa kiukweli nakulambela lelo paka lundu. Mtoto nzuri Cheupe. Sawa? Ukiwa unaanza mambo yako wivu wivu ya kukasirika, mimi hapa kumoyo hapa kumutima hapa, sawa? Yaani mapigo ya mbio yanaenda moyo. Yaani fanya kichwa kubuka maumivu iki nikikaa nyumbani kukuwaza tu mtoto Cheupe, mtoto Cheupe. Sasa nisikilize, mimi nipe masaa haya mawili tu. Naenda kwa mwanangu kwa Side mtu hatari, narudi hapa. Sawa? Yaani nikirudi hapa kila kitu kinakuwa mwake.
Mapigo ya mbio yanaenda moyo. Mapigo ya mbio yanaenda moyo. Makubwa haya, angalau ulivyokuwa una haya kwanza. Mapigo ya mbio yanaenda moyo. Hebu nenda, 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 nenda. Haya, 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 haya. Usilete mambo meusi. Makubwa, yani kujuta kuwa na mume kama huyu. Yani bora ningekuwa single tu.
Jamani nipeni pole, aero nitokea. Nilipata mke wa mtu mkongo nikampakia. Kilichokuja tokea, mimi nimechanganyikiwa.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba mwanangu, karibu.
Asante sana. Mzee Mkaula, samahani hatujaweza kuonana ndani ya hizi siku mbili, na kiukweli nipo kwenye matatizo makubwa sana, na wewe ndio msaada mkubwa sana kwangu, hakuna mtu mwingine. Wewe ndio msiri wangu na mimi ndio msiri wako. Nahitaji msaada wako mkubwa sana katika hili jambo.
Ndio.
Mzee wangu, kijana wako nimekwama pazito sana. Nilikuwa natembea na mke wa mtu, na mwanamke huyo nilimpa shinikizo ili atembee na mimi, lakini kwa bahati mbaya yule mwanamke amekufa.
Unasemaje?
Huyo mwanamke amekufa, na amekufa katika chumba changu mimi. Fikiria mzee wangu, chumba cha mume wake kinatazamana na chumba changu mimi. Nashindwa kuelewa sura yangu nitaiweka wapi. Nashindwa kuelewa nitajinasua vipi katika huu mtego mkubwa. Mzee wangu, wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia mimi, hakuna mwingine. Nahitaji msaada wako mkubwa. Tafadhali nisaidie.
Mwanangu, hiyo kesi ya mauaji,
Najua
lakini kuna mauaji aina mbili. Kuna kuua kwa kukusudia na kuua kwa bahati mbaya. Mwanangu, umehusika na lipi kati ya hilo moja?
mimi sijui nahusika katika kesi ipi hapo, kwa sababu niliamka tu nikakuta tayari nimeshakufa. Kwa hiyo mimi sifahamu jambo lolote. Mzee wangu, niliwaza kujinyonga, niliwaza kujiua kabisa, lakini nimeshindwa. Naomba mzee wangu unistiri, naomba mzee wangu unipiganie kijana wako. Na kuomba mzee wangu, wewe ndo kila kitu katika maisha yangu, wewe ndio kutegemea ukiwa kama baba yangu. Sina namna ya kufanya zaidi ya wewe kunisaidia mimi.
La kukushauri sasa hivi sina mwanangu, tukauangalie mwili wa marehemu ndipo nikupe ushauri.
Sawa mzee wangu.
Jamani nipeni pole, aero nitokea. Nilipata mke wa mtu mkongo nikampakia. Kilichokuja tokea, mimi nimechanganyikiwa. Mirasha kafia geto, juu wapi nitaanzia? Kileva yamenikuta, mwanga nimemkosea. Kinyonde kinyonde kaka, vipi utanisaidia? Mirasha kafia geto, sijui wapi nitaanzia. Mwenzenu mimi.
Shoga yangu, Nikupe asali uilambe japo kidogo na wewe uionje udugu.
We. Nipe shogangu hiyo asali ya nyuki maana ninavyoipenda. We acha tu.
Yaani hauwezi kuamini. Jana kwa macho yangu mawili namuona mke wa Mwanga anaenda katika chumba cha Clever udugu.
We. Usiniambie shoga yangu. Ehe, kaenda kufanya nini mwanamke mzima mno?
Toka ndani kwangu nginja nginja. Nilivyotoka pale nakwambia nikachungulia kwanza kidogo. Ndo yeye namfananisha.
We, kama ninavyokujua shogangu wewe usopitwa na jambo.
Nimenyata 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 mpaka chumbani kwao.
We.
Nasikia milio tu ndani, mtoto wa kike anajilegeza anajimaliza.
Pengine milio ya bure shogangu, pengine hata kwa mume wake aliata hivyo.
Au mchana kope jua la saa 7.
Wacha we.
Unabwata
Makubwa mtoto ana dhambi yule.
tena sana.
Ukikiona kipole kumbe upole wa bure ule. Makubwa nimeamini. Simba mwenda pole ndo mla nyama shogangu.
Sasa je, wewe mimi maneno ya wahenga yanasaidia.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha.
Mwanangu, nimeona na hili ni tatizo, ni tatizo kubwa kwelikweli. Tunachotakiwa kufanya kwanza, tuwe makini na hili tatizo tulokuwa nalo. Tusipotulia mambo yataharibika kabla hatujafika ukingoni. Mimi ninahitaji utulivu wako kwanza. Yaani mimi nikikusaidia wewe ukawa waluwalu, bado hatujafanya chochote. Inabidi utulie mwanangu, unisikilize mimi ili tutoe hili tatizo. Njia ya kutusaidia, mimi ninaye dokta. Kwa hiyo dokta naamini tutakapokuwa tumempa maelekezo na kuja kuona mwili wa marehemu, yeye atajua jinsi gani ya kutusaidia. Tusipofanya hivyo atatuozea ndani huyu marehemu, tutashindwa jinsi ya kutoa. Kwa hiyo tuwe makini kwanza na hili tatizo wenyewe kabla ya mtu mwingine.
Baba, my thinking capacity is the end up now. My body has no power. I need your help, please. Sina namna. Wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia mimi kwa sababu nimefikia mwisho kabisa. Nimefikia mwisho kabisa. Nauona moto wa jehanamu kabisa. Asante sana babangu kwa kuwa pamoja na mimi. Nina imani utanipigania sana. Asante sana.
Sasa mimi nitaenda kuonana na dokta na mimi atatusaidia.
Thank you very much.
Mume wangu nikwambie kitu. Clever sasa hivi sana toka na wake za watu. Tena mbaya zaidi basi. Sasa achukua wanawake kutoka mbali huko sehemu nyingine. Yaani anachukua wale wale wa ndani mwake umo umo anapokaa na yeye. Ndio hao hao wanaochukua. Yaani mimi mwanzo nilikuwa hata sijaamini. Lakini sasa hivi yani nimeamini 100 kwa 100.
Kwanza subiri kwanza. Yaani mimi nimekaa na kusema najaribu kusukuti maneno yako jinsi unavyosema, sawa? Yaani wewe kusema ile mshikaji Clever yule kusema anatoka na wanawake za watu, alafu moja kwa moja wewe umeamini. Yaani wewe umeamini kabisa, yani shega tu. Hapo umeamini vipi kwanza niambie?
Juzi le nimeenda kwa rafiki yangu Nasla. Yaani ameniambia kila kitu, hajanificha hata kidogo. Yaani kamuona kwa macho yake haya Clever. Anatoka na mwanamke nje, anatoka naye ndani chumba hiki, anaingia naye chumba hiki. Yaani kashuhudia mwanzo mwisho. Na Na mimi ndo kanipa mkanda mzima. Na mimi ndo nakwambia wewe mume wangu.
Yaani mimi kwanza nisikilize vizuri nikuelewe Cheupe, sawa? Yaani kidogo sasa hapa mimi kidogo umeanza kunielewesha. Yaani nikajua kusema na wewe muamini ya bei mshikaji Kileva ndio mambo yashakuwa Kileva. Sawa? Lakini sasa mimi kitu ambacho nasikuti katika kichwa hiki. Yaani mimi nafikiria Kileva tangia yupo mtoto, mimi mwambo linamjua. Yaani mshikaji mambo ya kusema kuchukua sijui pisi toto za watu, si kuchukua mke wa mtu, hayo mambo ana. Yaani mimi mwenyewe kipindi niko shuleni Kileva nasoma naye kufanya kunitafutia demo. Yule bwana yupo tu hivi, yani yupo tu Kileva. Eh?
Yaani mume wangu, achana na hizo enzi hizo, sijui za shule, sijui za wapi unamtafutia demo, sijui nini na nini. Yaani hiyo ilikuwepo utoto. Lakini sasa hivi amekuwa na ana akili zake timamu na anajielewa mwenyewe na anachokifanya anafanya mwenyewe. Huo ndo ukweli mume wangu. Wewe kama uamini, usiamini tu. Subiri mpaka naye akuchukulie mkeo ndo utakuja kuamini. Si uamini?
Yaani wewe naona sasa unataka wewe kusema unataka kujibebisha kwa Kileva, akija kukuchukua ndo nini hapo? Yaani mtu akichukua Cheupe wangu yani akichimama nchale, hiyo akikaa nchale, ngoma hiyo haivuki Tandahimba mpaka Mtwara yote. Subiri kwanza. Bwana msiki pali. Niambie mzee zangu. Mzigo upo, yani mdogo wangu Kipali mzigo upo. Nikupe mzigo bei yake ile ile. Sasa mimi nikisema nikuletee Mtongani hapo shilingi 25,000. Ukisema ufuate mwenyewe hapo 20,000. Kwa hiyo nasemaje? Nikuletee mzigo. Basi sawa, hiyo hamna shida hiyo. Mimi nakuja, maana nikija ni GSD ya Lambo nije kuangalia. Basi sawa. Sasa nisikilize sawa. Kalete mzigo ndani. Msela anataka mkongo Kipali ipo Mtongani hapo.
Jamani nipeni pole, aero nitokea, nipata mke wa mtu mkongo nikampakia, kilichokuja tokea mimi nimechanganyikiwa, mirasha kafia geto, juu wapi nitaanzia?
Mm. Kumekucha.
Kileva yamenikuta, mwanga nimemkosea, kinyonde kinyonde kaka, vipi utanisaidia? Mirasha kafia geto, sijui wapi nitaanzia, mwenzenu mimi.
Dr. Roki,
Naam.
mimi nimekuja kwako hapa, nina shida. Wewe ukiwa dokta, ukiwa mwanangu.
Karibu.
Asante. Mimi kwangu nina tatizo kubwa sana zito
Ndio.
kuhusu vijana, na kijana wangu kachukua mke wa mtu nyumba hii moja, katoka chumba hichi kaenda chumba hichi. Kwa bahati mbaya yule mwanamke kafia chumba cha pili ambacho sio cha kwake yule mwanamke. Naomba nisikilize kwa makini. Hii leo ni siku ya pili tangu amefariki. Sasa basi, nimekaa nikasema chaguo langu la kunistiri aibu yangu ni wewe dokta, ambaye utasikiliza matatizo yangu na utanisaidia.
Mzee, nadhani hili swala ni gumu sana, tena lina uhatari, linanisababishia maisha. Unalitambua hilo?
Ni kweli kubwa hilo jambo, lakini sina budi, nimekuja kwako ili tusaidiane hili.
Aise, ni ngumu. Yaani mzee, pamoja yote tunaheshimiana, tunafahamiana, lakini ni ngumu. Kipengele mzee.
Dr. Roki, ukumbuke mimi ni mtu mzima, ninaishi na watu wengi sana, lakini kila mtu najua tabia yake. Mimi ni kwangu ni chaguo sahihi kwako kwamba utanisaidia tatizo langu.
Unajua mzee, yaani nadhani unanifahamu vizuri.
na nakufahamu vizuri, ila kwa hili jambo ingekuwa jambo lingine ilikuwa ni rahisi sana.
Sana.
Yaani pamoja na udokta wangu yanaumiza kichwa. Hii ni hatari mzee,
Na
hili jambo kubwa sana, ni kesi ya mauaji, na hili swala nikijiingiza, halitoniacha salama hili swala.
Dokta, mimi najua unasema haliwezekani kwa sababu unahofia usalama wako. Mimi nakuhakikishia usalama wako uko vizuri. Ninachokuomba uifanye hiyo kazi, ni mnusuru kijana wangu. Yule kijana ni mwanangu. Hapo ninapozungumza, kama si msaada wako wewe, maji yamenifika shingoni. Kwa hiyo nakuomba tushirikiane, tulitoe hili tatizo, tumtatue yule kijana tatizo lake. Nisaidie kwa hilo.
Umesikia mzee? Yaani kiufupi, kwa usalama wangu pamoja na familia yangu, aisee, ni ngumu kukusaidia. Utanisamehe kwa hilo swala, kwa sababu tunavyofahamiana, tunaheshimiana. Najisikia vibaya kukukatalia, lakini lina uhatari kwangu. Nisamehe bure mzee.
Dokta, mimi najua unasema haliwezekani kwa sababu unahofia usalama wako. Mimi nakuhakikishia usalama wako uko vizuri. Ninachokuomba uifanye hiyo kazi, ni mnusuru kijana wangu. Yule kijana ni mwanangu. Hapo ninapozungumza, kama si msaada wako wewe, maji yamenifika shingoni. Kwa hiyo nakuomba tushirikiane, tulitoe hili tatizo, tumtatue yule kijana tatizo lake. Nisaidie kwa hilo.
Mzee,
Naam.
hili jambo kulingana tunavyoheshimiana nitakusaidia, ila naomba jambo hili, naomba unilinde niwe salama. Endapo likijulikana, mzigo utabaki kwenu.
Kuhusu usalama wako, ondoa shaka, mimi nitakulinda, sio na wasiwasi.
Basi acha nijiandae ili twende.
Asante.
Jamani nipeni pole, aero nitokea. Nilipata mke wa mtu mkongo nikampakia, kilichokuja tokea mimi nimechanganyikiwa, mirasha kafia geto, juu wapi nitaanzia.
Mzee,
Naam,
poleni sana.
asante.
Mimi nadhani nimeshamaliza kumchoma sindano, ila cha msingi zaidi itabidi awe anachoma mara kwa mara kwa ajili ya kuweka usalama zaidi, maana mazingira si salama sana.
Ndio. Ndio.
Pia vile vile sehemu sio salama, na pia vile vile mnalitambua kwamba na mimi nipo kwenye hatari. Kwa hiyo cha kuwasisitiza, jitahidi kuwa ni makini.
Labda niseme dokta, asante, na hili tatizo tulibebe mimi na wewe. Wewe nimekuchagua kama mwanangu, wewe dokta, yaani nilokushiba ndani ya nafsi yangu kwamba siri yangu utaibeba wewe.
Mimi nadhani kwa hilo msijali, ila usalama zaidi huu mwili uchome sindano mara kwa mara, na umakini unahitajika. Ni hatari kubwa sana.